Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia na kuihusia nafsi yangu pia katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mazingira yoyote ya wazi au ya siri. Kwa Mwenyezi Mungu la takhfa alayhi khafiya, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo tunayatenda ana habari nayo. Baada ya kuhusiana kuhusu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Waislamu tunakumbushana mambo mbalimbali kuhusiana na Uislamu. Ndani ya Qur'ani yapo mafunzo mengi, kuna ukumbusho mwingi. Ni sisi Waislamu kuyapokea mafundisho mengi yaliyopo ndani ya Qur'ani na kuyafanyia kazi, kuyapokea kwa mikono miwili na kuyafanyia kazi, kwa sababu ukiisoma Qur'ani na ukawaangalia Waislamu wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliofuatia na waliofuatia baada yao hadi leo hii na watakaokuja, wanatofautiana, lakini Qur'ani ni ile ile, maneno ya Mtume ni yale yale. Kwa nini? Kitabu ni kile kile kimoja, maneno ya Mtume ni yale yale, lakini Waislamu wanatofautiana. Sizungumzii kutofautiana kwa maana ya kukosana, kutofautiana katika kuifanyia kazi Qur'ani, katika kuyaendea maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmesoma au tumesoma mara nyingi baadhi ya masahaba wa Mtume, lakini hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa yeye, tabia zake binafsi, jinsi alivyoishi na familia yake, alivyoishi na majirani, alivyoishi na ndugu na masahaba. Tunasoma madarasa au tunasikia, na alhamdulillah zama tulizonazo zipo namna nyingi za kusoma, tofauti na ilivyokuwa zama zao. Hawa ambao ni bora hawakuwa na namna zaidi ya kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma, lakini leo hii unaweza kusoma kwa njia mbalimbali. Tunazo TV tunasikiliza, tunazo CD, maredio hayo, tunazo vyombo vya habari mbalimbali, simu, kompyuta, vitu vingi, mashehe wengi, misikiti mingi, darasa mbalimbali zinatolewa, lakini bado hatujafanana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akatusimulia kwa ufupi habari au namna itakapokuwa siku ya Kiyama, akatwambia idha waqa'atil waqi'a, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Mwenyezi Mungu anasimulia itakapokuwa siku ya Kiyama, alafu akasema wa kuntum azwajan thalatha. Siku hiyo ya Kiyama Mtakuwa makundi matatu. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana, kuna ambao watakuwa kuliani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashabul mash'ama, na kuna ambao watakuwa kushotoni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wasabiquna as-sabiqun, kuna ambao ni wa mbele, hao ndo wako mbele. Ulaika almuqarrabun, hao ndo walokurubishwa, wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi jannati naim, watakuwa ndani ya pepo yenye neema. Hao ni kina nani? Thullatun min alawwalin, kundi kubwa la hawa daraja la kwanza, kundi kubwa ni watu wa mwanzo, Mtume na masahaba zake. Thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin, na wachache zama za mwisho. Mtume na masahaba idadi yao ni ndogo, hawafiki 500,000, lakini wao ndio wengi, au jumlisha na wale tabiina na tabi'i tabiina, zile zama karne tatu bora, bado ni wachache, hawafiki milioni 5 10, hawafiki. Lakini wao ndio thullatun min alawwalin, kundi kubwa ni wao kwenye ile daraja la kwanza peponi, fi jannati naim. Wa qalilu min alakhirin, wachache zama za mwisho. Halafu akawasimulia ashabu lyamini ma ashabu lyamin, akawataja watu wa kuliani ni kina nani. Hapa ndo tukapata nafasi, akasema thullatun min alawwalin wa thullatun min alakhirin. Wengi ni wale wale wa mwanzo, lakini pia hapa pana wengi watu wa mwisho. Kwa nini hawa watu wa mwanzo wametuzidi? Qur'ani waloisoma ndo hii tunayoisoma sisi, hadithi walizozisoma ndo hizi tunazozisoma sisi. Tatizo letu liko wapi hadi sisi tuonekane tuko chini kiidadi kulinganisha na wao? Tuwaone masahaba wawili au mmoja, kimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza. Siku moja, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasimulia sema, Mtume akiwa na masahaba alikuja bwana mmoja akasema, ya Rasulullah, njaa, tabu, hali ngumu, sina chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia na akamsikiliza, akatuma ujumbe kwenda katika moja ya nyumba zake, wakaangalie pana chochote. Anafika kwenye nyumba yake ya kwanza aliyetumwa, anaambiwa ma indana illa alma, hatuna isipokuwa maji. Anarudisha ujumbe kwa Mtume, Mtume anamtuma katika nyumba nyingine ya pili. Jibu likaja kama jibu la nyumba ya kwanza, ma indana illa alma, hatuna isipokuwa maji. Mtume akatuma ujumbe katika nyumba zake zote tisa. Jibu linakuja moja tu, ma indana illa alma, hatuna ndani ya nyumba isipokuwa maji. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana anachomiliki katika chakula, ana maji peke yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza walokuwepo, man yastadhifu dhaifa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nani atamkirimu, nani ataenda na mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sahaba mmoja katika Maanswari akasema, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah nampokea mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana Aliposema vile, hata masahaba wenzio walimshangaa, kwa sababu anamjua hali yake, atamlisha nini? Kwa sababu yeye mwenyewe hana. Lakini akampokea mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi nyumbani kwake. Anauliza watu wake wa nyumbani, pana nini? Anaambiwa pana chakula kidogo sana cha kuwatosha watoto peke yao, hata mimi na wewe chakula hicho hatukipati. Yule bwana akamwambia mkewe, wabembeleze watoto, wabembeleze hadi walale, halafu wakishalala hicho chakula tumkirimu mgeni. Lakini ukishatutengea hicho chakula mimi na mgeni wangu, utafanya utazima taa. Kweli mwanamke yule akawabembeleza wanawe wakalala, chakula kikasogezwa mgeni na mwenyeji, wakaanza kula, mke akazima taa. Ikawa wanapeleka mkono kwenye sahani, lakini anayekula ni mgeni tu. Mwenyeji anamgusa mgeni kwa mkono aone wote wanakula. Mgeni akala kila chakula yeye peke yake, na wala mwenyeji hakula. Nini tunajifunza kwenye kisa kidogo kama hichi? Na hiki ndio ambacho masahaba wametushinda, mpaka wao waambiwe thullatun min alawwalin. Moja sababu ni hizi, ule uharaka wa kujitoa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule uharaka wa kuitika mwito wa Mwenyezi Mungu, wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa na uzito wowote linapotajwa jambo la Mwenyezi Mungu, jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum araditum bilhayati dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati dunya min al-akhirati illa qalil. Wanaambiwa na tunaambiwa sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna sifa ya imani, malakum, mna nini? Idha qila lakum, mnapoambiwa nyinyi, infiru fi sabilillah, tokeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, mnakuwa wazito. Hivi mmeridhika na maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera? Na hayakuwa maisha ya dunia kulinganisha na akhera isipokuwa ni starehe ndogo. Sasa masahaba wa Mtume au wale wa mwanzo wametushindia au wametushinda kwenye ule utayari wao wa kuziitika amri za Mwenyezi Mungu na za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba hawakuwa na chembe hata ndogo ya uzito katika kuendea maamrisho na kuwa mbali na makatazo. Rudi katika zama zetu, tunapotakiwa maneno ya Mwenyezi Mungu, tunapotakiwa katika habari zinazohusiana na dini, mioyo yetu inapokuwa tunakuwa wazito. Mifano midogo tu, tunapotakiwa michango kama huku misikitini, angalia tunachokitoa. Sio kwamba hatuna, mioyo yetu haina utayari. Sisi hatuko tayari, bado tunafadhilisha dunia kuliko akhera, ndio sababu. Sasa masahaba atabiun walikuwa mbele, walikuwa mstari wa mbele. Huo ni mfano mmoja namna walivyokuwa tayari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mfano wa pili, sahaba Amir ibn Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, katika maradhi ambayo ndio sababu ya kifo chake, akiwa katika hali ya kuumwa Tena kuumwa kweli, maradhi yamemzidia, akawa anaumwa, anapoteza fahamu kwa sababu ya ukali wa maradhi. Anashtuka wakati kabla salati al-maghribi kidogo, anasikia adhana, hayya ala salah, hayya ala salah. Anawaambia watoto wake, nipelekeni msikitini. Wanamwambia, baba, hali yako siyo ya kwenda msikitini, wewe unatakiwa uswali nyumbani. Akawaambia, haiwezekani, nasikia maneno ya kuitwa kwa ajili ya ibada halafu nisalie nyumbani, nipelekeni msikitini. Akabebwa hadi akapelekwa msikitini, akaswali salatu magharibi rakaa moja tu, akafia ndani ya sala yake na rakaa moja. Kitu gani kilichomsukuma mpaka katika hali ya ugonjwa anadai aende msikitini? Ule utayari, namna walivyoyapokea maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kuna watu tunashikwa na mapua kidogo au kidole amejikwaa, anaswali nyumbani. Wakija misikitini tunaswali tumekaa, na uwezo wa kusimama tunao. Umetembea nyumbani hadi msikitini, halafu unakuja unaswali umekaa, swala yako haisihi, kwa sababu alqiyamu ala alqadir, una uwezo wa kusimama. Inawezekana huwezi kurukuu, huwezi kusujudu, hayo masala mengine, lakini uwezo wa kusimama unao, unasimama. Lakini tunaswali tunakaa kwa sababu ya vitatizo vidogo vidogo. Amir mgonjwa hawezi kutembea, lakini akalazimisha aende msikitini. Nini kinamsukuma? Imani alokuwa nayo. Ni Qur'ani hii tunayoisoma sisi na yeye ndo aloisoma. Maneno ya Mtume haya tunayozungumza na yeye ndo aloyasoma. Kwa nini mioyo yetu inashindwa? Kwa hiyo Waislamu na sisi tujitume, tuwe tayari kuyapokea maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe na hiari katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu, tusiwe na hiari katika ibada za Mwenyezi Mungu, tuwe tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay', acheni biashara pakishaadhiniwa siku ya Ijumaa. Kila mmoja anaona mazingira tunayoishi, utayari hatuna, tunafika misikitini tumechelewa. Hivi tuhitaji kweli mawaidha au elimu gani ya kujua kwamba hili tunalolifanya silo? Tutaraji kweli tufanane fanane japo kidogo na wale wa mwanzo. Wa kuntum azwajan thalatha, siku hiyo mtakuwa makundi matatu. Ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun. Wa mbele ni wa mbele, hao ndio waliokurubishwa fi jannati an-na'im, thullat min al-awwalin wa qalil min al-akhirin ala sururin mawduna muttakiina 'alayha mutaqabilin. Yote hayo wanayapewa kwa sababu ya namna walivyoipokea dini na kuifanyia kazi. Kweli hatuwezi kufikia 100% kama wao, hatuwezi, lakini tujitahidi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim.
Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Malizia sehemu ya pili ya hotuba yetu ambayo tunazungumzia utayari wetu katika kuziendea amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatoa mifano miwili ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumalizia na mfano mwingine katika masahaba hao hao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba maarufu anaitwa Julaibib. Wanasema alikuwa mbaya, alikuwa na sura mbaya. Hapana, hakuwa na sura mbaya. Kwanza hakuna mwenye sura mbaya. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Mwenyezi Mungu amekuweka sawa sawa kwa sura ulionayo, ndio sura hii aliyoichagua Mwenyezi Mungu. Sura mbaya kwa nani? Hakuna mwenye sura mbaya. Julaibibu hakuwa mbaya, bali Julaibib alikuwa na maisha duni, maisha yake maisha duni. Alijulikana Madina kwamba huyu hana kazi ya kueleweka, maisha yake ni duni, hohe hahe tunavyozungumza. Akasilimu, akaishi ndani ya Uislamu. Wakati fulani nia ya kuoa nayo, na akawa anajaribu kutaka kuoa, lakini kila anapokwenda anakwama kwa sababu ya hali yake ya kimaisha. Siku moja akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, kwani Uislamu na mimi unakosa gani? Mtume akamwambia, kwa nini? Ni kwa sababu mimi nahitaji kuoa, lakini kila ninapokwenda ninakataliwa. Mtume akamuuliza swali, bado na nia kutaka kuoa? Akasema naam. Akamwambia, nenda nyumba fulani, waambie wakuozeshe binti yao. Akaenda akabisha hoja, akajieleza. Baba wa binti akamkataa Julaibib, kama ilivyokuwa kawaida huko nyuma anakataliwa, na hapo pia akakataliwa. Lakini binti alikuwepo ndani, akasikia maneno yale, akamwambia, babangu, haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe amri halafu wewe ukatae. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muozesheni binti yenu. Kwa hiyo mimi nipo tayari kuolewa na Julaibib. Angalia mfano kama huo. Binti hakufikiria kama hao wengine walivyokuwa wakimuona Julaibib. Alichojali ni nani amesema aolewe, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kuna watu wanakwenda kuoa baadhi ya maeneo, wazazi wakakataa hivi hivi, na binti akaafiki, wajomba na mashangazi wakaliafiki, likaisha hivyo. Akakataliwa mtu pamoja na kwamba dini yake iko vizuri, lakini kwamba kipato chake ni kidogo, akamnyima mtu. Kwa hiyo binti yule akamwambia, haiwezekani Mtume aseme niozeshwe halafu nyinyi mkatae. Wakamwozesha. Julaibibu akapata mke. Alikuwa na shauku ya kumpata mke muda mrefu. Leo hii amekabidhiwa mke, anafika naye nyumbani, hata hajamgusa wala kumfunua. Anasikia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika ghazwa vitani, anamwacha mke, anaitika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke mpya, na yeye mwenyewe alikuwa na shauku ya kupata mke, lakini jihad fi sabilillah ndio ile malakum idha qila lakum infiru fi sabilillah ithaqaltum.
Araditum bilhayati dunya, starehe na yule mke ni maisha ya starehe za dunia tu, starehe za akhera ni kubwa zaidi kuliko za dunia. Akamwacha mke yule, akaenda katika jihadi, akapigana, akauawa. Baadaye Mtume anawaambia tafuteni maiti wa Kiislamu. Wanatafutwa, wakawaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia bado kuna wengine siwaone. Wakaenda mara ya pili, wakarudi kwa Mtume, Mtume bado kuna ambao sijawaona. Mpaka mwisho akawatajia, sijamuona Julaibib katika maiti hizi. Baadaye wanamtafuta, wanamkuta Julaibib amelaliwa na watu saba na wao wamekufa pia, kwamba alipambana na maadui saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Julaibib akampakata, akasema Julaibibu minni, Julaibib ni wangu, au anatoka, yani ni wangu, yani ni wangu wa karibu, wa ana mimi. Sasa mfano kama huu, Julaibib aliyekuwa na shauku ya mke anamwacha mke anakimbilia kwenye jihadi. Kwa nini? Utayari wa kuyaitika maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujiangalie sisi, tujiangalie sisi utayari wetu katika amri za Mwenyezi Mungu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafika wakati wa swala kama hivi, salati Ijumaa, adhana inaadhiniwa, hata bila kuadhiniwa saa tunazo, tunajua kabisa siku ya Ijumaa ubora wake, lakini tujipime, tujione waziwazi sisi wenyewe hatua ambazo tunaenda nazo. Kweli tunaitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha haya? Tuko mbali mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema thullatun minal awwalin as-sabiqun as-sabiqun, iko sahihi. Walikuwa tayari, walikuwa wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, siku moja walitofautiana Abu Bakr na Umar. Abu Bakri akamwomba msamaha Umar, Umar akakataa kumsamehe Abu Bakr. Abu Bakr likamuumiza mno. Baada ya kuona imeshindikana kusamehewa na Umar, akaongoza njia moja kwa moja hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anakuja, kwa msimulizi anavyosimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Abu Bakar ameshikilia shuka yake au saruni, ameishikilia hadi magoti yanaonekana. Anakuja kwa Mtume, anatembea haraka haraka. Mtume alipomuona akawaambia, huyu anayekuja ana jambo. Anafika kwa Mtume anajieleza kwamba ya Rasulullah, tumetofautiana mimi na Umar, lakini mimi nikakiri makosa, anisamehe. Akanikatalia, amenikatalia kabisa. Mtume akanyamaza, lakini alibadilika sura baada ya kuambiwa vile na Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Umar naye baada ya kukaa pale peke yake akafikiri, akagundua amekosea. Yeye hakwenda kwa Mtume, akaenda nyumbani kwa Abu Bakar. Anauliza nyumbani kwa Abu Bakar, anaambiwa Abu Bakar hayupo. Akajua huyu ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaongoza njia hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafika, baada pia kusalimia, Mtume akazungumza maneno mafupi kwamba nilikuja kwenu kuwatangazia dini mkanipinga, lakini Abu Bakr alinisadikisha. Nilitaka mali kwenu kwa ajili ya dini mkakataa, lakini Abu Bakari akatoa. Sasa sitaki tena nione mnamuudhi Abu Bakr. Abu Bakari ametushinda kwa sababu ya uharaka wake katika kheri.
Utayari wake, wepesi wake, sio kwamba alikuwa tajiri. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanatanguliza nafsi za wenzao zaidi kuliko wao, pamoja na kwamba wana shida, wanahitaji. Na ndiyo maana walikubali roho zao ziondoke, dini ibakie, ili na sisi tuje tuipate dini hii. Lakini sisi hatuko tayari kufanya kama hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika ambao wanaoyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. عباد الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وأقم الصلاة.